Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, it's another beautiful day. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba, chemba nambari moja kabisa hapa East Africa kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips, hapa ndo nyumbani kwake. Kama wewe ni mfukunyuku kama mimi, nadhani ulishawahi kujiuliza kichwani mwako, hivi mume wa Zari the Boss Lady according to yeye, cause yeye anadai kwamba aliolewa, alifunga ndoa kabisa, ila ilikuwa ni ndoa ya bomani na mpenzi wake huyo, namzungumzia KINGBAE. Ushawahi kujiuliza KINGBAE yuko wapi? KINGBAE amepotelea wapi? Because nowadays haonekani kabisa. Sasa Zari the Boss Lady ametupa majibu. Nini kimemkuta KINGBAE? KINGBAE yuko wapi? Zari the Boss Lady ametupa majibu, japo alikuwa anajibu kwa hasira. Hii ni baada ya shabiki mmoja anayefahamika kwa jina la anaitwa Brelo Manos, kumuuliza jamani, KINGBAE wetu yuko wapi? Hatumuoni siku hizi. Ulisema amekununulia nyumba, nyumba umeenda kujinunulia mwenyewe, umehama kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, hujahamia kwenye ile ambayo ulikuwa umepewa na KINGBAE, ukahamia kwenye nyumba ambayo umejinunulia wewe mwenyewe au umepanga. Kuna baadhi ya wataalamu wa mambo wanadai kwamba eti amepanga. Hapana bana, Zari the Boss Lady ni kigogo. Ukisikia wanawake wenye pesa, basi Zari the Boss Lady ndo huyo, ni mmoja kati ya wanawake wenye pesa hapa barani Afrika. So inasemekana kwamba hiyo nyumba amenunua yeye mwenyewe kwa hela zake, hajapanga wala nini, amenunua nyumba kwa hela zake yeye mwenyewe. So watu baada ya kuona ajeenda kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anadai kwamba amenunuliwa na KINGBAE, ameenda kwenye nyumba ambayo amejinunulia yeye mwenyewe, wakaanza kuhisi KINGBAE yuko wapi, na siku hizi hatuoni zile picha akiwa na KINGBAE, cause alikuwa anaonyesha mkono tu, mara anaonyesha upande mmoja wa uso, amuonyeshi sura nzima. Mimi nilikuwa naanza kuwaza kwa akili yangu ndogo, nilikuwa nawaza huenda Zari the Boss Lady tayari kitumbua kimeingia mchanga na amepigwa kibuti, kama sio kibuti cha tumbo amepigwa kibuti cha uso, and right now hade tena na KINGBAE. Lakini Zari the Boss Lady amemjibu huyo shabiki ndiye kwambia anaitwa Brelo Manos. Hii ni baada ya kuposti picha moja huko katika mtandao wa Instagram, then huyo shabiki akaja kumuuliza jamani, anyways KINGBAE nowadays. Sio huyo tu shabiki, watu wengi sana walimuuliza jamani, KINGBAE wetu yuko wapi? Kwa siku hizi hatumuoni, siku hizi hatuoni ukipiga picha ukiwa kwenye maferrari yake, hatukuoni ukipiga picha ukiwa kwenye Rolls Royce yake, tunakuonaona tu ukiwa wewe mwenyewe, au tayari kitumbua kimeota mchanga. So Brelo Manos alikuja kumuuliza kwa nia nzuri tu kwamba jamani, KINGBAE yuko wapi siku hizi? Anyways, KINGBAE nowadays, siku hizi KINGBAE yuko wapi? Zari the Boss Lady alikuja kumjibu huyo shabiki jibu moja ambalo kiukweli nilikaa chini, ikabidi tu nicheke mwenyewe. Kuna majibu ukijibiwa huwezi ukanuna, inabidi tu ukae chini alafu ucheke mwenyewe. Alimwambia dead, then akaweka emoji za mtu kama na miwani hivi kwamba dead means amekufa. KINGBAE tayari amekufa. Hilo ndo jibu la Zari the Boss Lady. So anasema dead kwamba KINGBAE jamani amekufa. Hii I don't know, huenda alikuwa anajibu tu kwa kumkejeli au alikuwa anajibu ili kumkomoa huyo shabiki, lakini aliuliza tu kwa nia nzuri na huenda ni shabiki wake. Ukimwona mtu anakasirika hivi, yani anaulizwa kitu kidogo alafu anakasirika mpaka anafikia hatua ya kusema kwamba KINGBAE amekufa, jua kabisa kuna kitu kinaendelea. Nadhani kama wewe ni moja kati ya wataalamu wa mambo utakuwa unafahamu hilo, huenda kuna kitu kinaendelea, kama sio juu kwa juu basi ni chini kwa chini kati ya Zari the Boss Lady na KINGBAE. Kumbuka kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba KINGBAE jamani hayupo, alikuwa tu ana act vile ili kumuumiza moyo Diamond Platnumz. I don't know kama ni kweli au sio kweli, ila kuna baadhi ya watu wa sasa wataalamu wa mambo wanadai kwamba jamani KINGBAE hakuna mtu ambaye alikuwa anaitwa KINGBAE, huyo KINGBAE alimtunga tu, that's why alikuwa muonyeshe sura na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu, narudia tena, kuna baadhi ya watu, sio mimi Middlesimba, maana kuna watu sasa wale team Zari the Boss Lady wakija hapo wataanza kunishambulia.
Wataanza kusema Middlesimba bana, wewe ndio umesema hivyo. No, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema hivyo. Nadhani kama ni mmoja kati ya watu ambao ukauki mitandaoni ulishawahi kukutana na hizo story kwamba KINGBAE hayupo kwa Mange Kimambi na kwa wataalamu wengine wa mambo walishawahi kusema hiyo point kwamba KINGBAE hayupo. Zari the Boss Lady alikuwa akikutana na mtu tu basi anamuigizia huyo ndo KINGBAE, anapiga picha upande upande, anajificha ficha, then anapost anasema nikiwa na KINGBAE. Usishangae hata huenda Middlesimba pia nishapostiwa mkono wangu, sema mimi mkono wangu mwembamba, ila KINGBAE alikuwa anaenda kwa watu ambao kidogo wana mikono minene, mikono minene, mikono ambayo imeshiba. Bana, sio maneno yangu, as I told you before, ni maneno ya wataalamu wa mambo. So hilo ndo jibu ambalo Zari the Boss Lady alitupa sisi watu ambao tulikuwa tunajiuliza KINGBAE jamani, siku hizi yuko wapi? Amepotelea wapi KINGBAE? Hatuoni zile fujo fujo, hatumuoni nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Kuna kitu gani kimempata KINGBAE? Mimi nilikuwa nawaza huenda kitumbua kimeingia mchanga, lakini Zari the Boss Lady amekuja kumjibu shabiki kwa hasira kwamba KINGBAE amekufa. Haya, sema unafanya nini? KINGBAE amekufa, sema unafanya nini? Ebane, maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo jibu la Zari the Boss Lady? Tuliita jibu la mwendo kasi, sijui jibu litembealo kwa spidi ya kilomita 300 per hour. Unalionaje hilo jibu la Zari the Boss Lady? Wewe niachie maoni yako hapo chini, I mean comments yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina Albin the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. M D L 3 D 3 Middlesimba, nilikuwa on air. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia natumia jina moja tunalo Middlesimba, ungenifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye Daku, utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.